Haleluya. Sisi watoto tunasema Yesu alishinda na sisi pia tutafanyaje? Tutashinda. Na tutashinda zaidi ya kufanyaje? Ya kushinda. Maana Yesu ni mshindi na hata sisi tunaamini mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ushindi. Ni mitambo, karibu kwa wimbo huo utakuwa wa mwisho. Haya, makofi. Zamani kulikuwa na vita,
Zamani kulikuwa na vita mbinguni, Mwokozi nalo jeshi la malaika waovu.
Mwokozi nalo jeshi la malaika, Shetani hakushindwa, akatupwa
Shetani hakushinda, akatupwa chini pamoja nalo jeshi la malaika waovu.
pamoja nalo jeshi. Yesu alishinda,
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
ni mshindi kati, alishinda nasi
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
tukimtegemea Yesu alishinda,
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
mshindi
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
nasi. Kuna tangazo la hatari limetangazwa kwa wale ambao watamfuata shetani. Tangazo
Tangazo la hatari, ameshuka kwenu.
hatari, ameshuka shetani,
Shetani yule joka wa zamani, Ibilisi, ajua muda wake ni mchache sana.
yule joka wa zamani, ajua mchache, mshindi ni kwa damu
Ushindi ni kwa damu yake Yesu mwana kondoo.
yake Yesu. Oh, Yesu
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
ni mshindi kati
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
nasi. Yesu alishinda,
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
mshindi. Kati.
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
Oh, sauti milioni 1.
Yesu alishinda, ni mshindi
Ni mshindi kati
kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
nasi tukimtegemea. Wazazi hawajasikia, tuongeze sauti zaidi. Yesu
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani.
ni mshindi kati, alishinda.
Alishinda, twashinda tukimtegemea Yesu.
Oho, tukimtegemea. Haleluya,
Tukimtegemea Yesu.
haleluya,
Tukimtegemea Yesu.
haleluya.
Tukimtegemea Yesu.
Makofi mengi mengi. Wazazi wametekewa hata watupi amina. Tujipe amina wenyewe. Haleluya, amina. Haya, sasa hebu kwa ufupi sana tusikie habari kutoka kwa rafiki yangu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuhadisia stori ambayo inahusu kwamba Mungu anavyowatendea watoto. Kulikuwapo na mtu mmoja, yeye na wanaye. Siku moja Mungu alimtuma akahubiri Injili, na hiyo sehemu kulikuwapo na